Mimi na wewe kwa muda kadhaa ili tuweze, lakini hawa wengine tutachukua muda mfupi sana, kwa sababu mtu anaweza kawa yuko Mwanza, anaweza kawa yuko Dodoma, anaweza kawa yuko Tabora. Hatuna uhakika anatumia kwa kiwango gani. Wenzetu sayansi yao au utafiti wao kwa kudhibiti hilo, watakupa nauli ili wakupe dawa, unaona. Na ndio maana huwa wanatengeneza nasari au wanatengeneza sehemu au kambi wanaita, mgonjwa anakuwa pale anafuatiliwa mlo wake wa asubuhi, chai yake, anapewa dawa, anakunywa kwa kiwango kinachoaminika, alafu wanakwenda kwenye vipimo. Maana yake nini? Wanataka kujiridhisha matumizi anayotumia ni sahihi au sio sahihi. Inawezekana mtu akatumia, kumbe akatumia sivyo ndivyo. Na hata wanaonisikiliza kwenye YouTube naweza nikaelekeza, si vibaya kuitumia, lakini inakuhusu, inaendana na damu yako. Hili ndio jambo muhimu natakiwa kulijua na kulizingatia. Si vibaya kwa sababu ni kama mnasukuma gari. Huwezi kudharau nguvu ya mmoja anayesukuma. Huenda hata kama hana nguvu sana, lakini ile kidogo chake kimelisaidia gari kupiga hatua kutoka kwenye matope. Kama njia zetu za Kigoma wakati wa mvua ni changamoto kubwa kwelikweli. Sasa unapoomba msaada, huwezi kumuona mwenye kifua kikubwa tu, hapana. Utamuomba yule yeyote anaopita, bwana nisaidie ili gari yangu iweze kutoka kwenye matope na uendelee. Kwa hiyo unapotumia juisi ninazoelekeza si jambo baya, kwa sababu unasaidia mwili wako kuondokana na changamoto ambazo zinakukabili na kuwa salama katika safari ya maisha. Namba ya kuwasiliana na mimi ni 0752819047, 0713646691. Utazungumza na T.R Msigwa. Tuzungumze na T.R Msigwa. Kwenye swala la VVU inahitaji utulivu wa hali ya juu. Hakuna miujiza. Mitume ndo hao tunasikia kwenye waliokuwa wamepata bahati mbaya wakaondolewa, waliopata bahati nzuri bado wapo, lakini staili yao ni hiyo hiyo. Kinashindana ule uzawa tu. Ukitaka muujiza kutana na manabii, lakini ukitaka taaluma kutana na T.R Msigwa. Taaluma ni kitu kingine, miujiza ni kitu kingine, maombi ni kitu mwingine, taaluma ni kitu kingine. Haviwezi vikakaa sawa. Kanuni, kwa mfano, mimi natumia simu au natumia kamera, lazima ufate utaratibu, utoke waya kwenye kamera uende kwenye laptop. Ukiondoa waya ule hakuna mawasiliano, maana yake umekeuka kanuni. Sasa unaweza ukafanya kanuni au ukafata kanuni kitu kisiendi, unajifunza unafanyaje. Ndio tulipofikia hapo, na utulivu na umakini wa namba 3 ndio utanifanya nimwambie sasa, wewe HIV kwako itakuwa historia. Kama nilivyomwambia yule kijana wangu na akazaa na yuko sawa, ila akatumwa na mkewe ndo kaja tena kunambia. Nikamwambia fuata hilo la mkewe alokuambia, lakini na mimi nataka tukutane na wewe la kwangu. Sasa labda na yeye namba 3 atume na mkewe, lakini kama hakutumwa na mkewe kaja kama anavyokuja, ni iko siku utaambia sasa, bwana wewe HIV ni historia katika maisha yako, huwezi kuambukiza wala huwezi kuambukizwa mpaka mwisho wa maisha yako. Inawezekana. Lakini tuna hatua nyingine ambayo tunatarajia kuichukua